Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukuletea habari zilizoweza kujiri katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Kulthum Ali. Habari kubwa ya siku ya leo, serikali imesitisha shughuli zote za kibinadamu katika mto Ruaha Mkuu baada ya mto huo kukauka kutokana na ukataji miti ovyo, kilimo pamoja na ufugaji. Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Dr. Selemani Jafo ametoa agizo hilo kwa niaba ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na kusema kuwa uharibifu huo umeathiri shughuli za kiuchumi nchini na umekuwa ni sehemu ya upungufu wa maji na umeme. Watu watatu wanaodai kuwa ni majambazi wamefariki dunia baada ya kujeruhiwa wakati wa mashambuliano na jeshi la polisi mkoani Kagera katika mpaka wa wilaya ya Ngara na Biharamulo.
Tulipata taarifa fiche kwamba watu wanaohusika na unyang'anyi huo kutumia silaha katika vijiji hivi vya mpakani watakuja kufanya uvamizi huo, na ilipofika usiku wa tarehe 15 mwezi wa 11 2022 majira ya saa 4 usiku, tukiwa tumeweka mtego katika kijiji cha Muganza, watu wapatao watano walitokeza, ambapo askari waliwasimamisha kwamba wasimame, sisi ni jeshi la polisi. Walikataa kusimama na kuanza kurusha risasi kuelekea kwa askari. Kwa kuwa ulikuwa usiku, askari ilibidi wajibu kurushiwa huko kwa risasi. Baada ya kujibu, tulifanikiwa kuwajeruhi watu watatu, ambapo wawili walikimbia, lakini tulipokwenda tukafanikiwa kuipata bunduki aina ya AK47 na risasi 12, na tukawachukua hao majeruhi ili tuwawaishe hospitali ya wilaya ya Ngara, lakini bahati mbaya njiani, wakiwa njiani walifariki dunia. Wamefika huko hospitalini wakiwa wamefariki.
Tanzania imekuwa ni nchi ya tatu barani Afrika kuzindua bima mtawanyo katika sekta ya gesi na mafuta. Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Hamad Chande amesema hayo wakati wa uzinduzi wa huduma hiyo jijini Dar es Salaam.
Ni hatua ambayo inafaa kuigwa kwa sababu kuungana kampuni moja, mbili, tatu, mpaka leo tunataja kampuni 22 kuwa na kitu kimoja ni jambo jema sana, kwamba Tanzania ni nchi ya tatu ambayo watakuwa na consortium kama hii ambayo leo punde tu mtaweka sahihi hapa leo. Ni jambo zuri kabisa, maana kama tukisema Afrika ziko nchi kadhaa, lakini karibu nchi 52, lakini leo sisi ni nchi ya tatu ambayo tuko na jambo kama hili. Ni jambo la kujivunia sana.
Na katika habari za mataifa mbalimbali, hatimaye chanjo ya majaribio ya kudhibiti ugonjwa wa Ebola kuwasili wiki ijayo nchini Uganda, Shirika la Afya Duniani lathibitisha. Na katika habari za michezo na burudani, timu ya Yanga hii leo kuvaana vikali na timu ya Singida Big Star katika michuano ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.